KTN, Nairobi.
Back in the country to education matters now. 1 week after senior secondary school admission officially kicked off, thousands of grade 10 learners from vulnerable households remain stranded at home. Their dreams hang in the balance despite excelling in the Kenya Junior Secondary Education Assessment. As Catherine Imuraget reports, across the country, there are painful stories of children who passed their assessment and were competitively placed in senior schools, but whose families cannot afford the cost of reporting.
With the new school term underway, classrooms across the country are filling up. But for some students, the school bell rings only in their dreams. Fighting back tears, this young boy from Nyamira painfully narrates a dream slowly slipping away, joining grade 10. Despite posting impressive results, poverty now stands between him and his future.
Nilikuwa na 60 point, nimeitwa Menyenya SDA Mixed High School, na wazazi wangu hata hawana pesa yenye wanaweza nichukulia huko. Nilikuwa nasikia vibaya, nasikia naumwa kwa sababu naona wengine wanaenda shuleni, mimi nabaki hapa nyumbani. Tunaendelea kuwa na wazazi.
Mnisaidie haki mtoto wangu aende shule, sina karo ya kumpeleka, sina kitu yoyote. Naomba kila mmoja mahali yako, waheshimiwa wetu wote, naomba mnisaidie haki mtoto wangu aende kusoma.
Similar desperation confronts Boniface, determined and full of promise, yet stuck at home.
Nikibarikiwa mbele naweza saidia wengine, kuna shida kaa zangu, na nikifanikiwa kuna wengine najua hata wanahitaji nitawasaidia. Nisaidia, kuna mtu mahali hata utakuwa umeguza familia yangu.
Naomba tu msaada kwa mtu yoyote mwenye anaweza kunisaidia, anisaidie tu kwa hiari.
James Thari Maina, a student from Bahati in Nakuru County who scored 58 points, has not yet reported to senior secondary due to financial challenges.
I was searching for someone who can help me to achieve my goals and continue with my studies in senior school.
Kuwa na uzito wa kumpeleka shule kwa sababu babake amekuwa mgonjwa for almost 3 years, aligongwa na stroke. Being a casual laborer, kwa sababu labda nichote maji ama nifanye vibarua, kumpeleka shule imekuwa ngumu.
Meanwhile, parents at St. Celestino Nyangumbo Girls Secondary School in Suna West in Migori have welcomed the Minister of Education's extension of the grade 10 admission period, saying it has allowed them more time to prepare and acquire admission requirements.
Ombi langu kwa serikali ingekuwa tu ni watuangalizie mambo ya hii na uniform, tuweze hata kununua uniform nje.
Nashukuru hata serikali naomba iweze kutusaidia na ile pesa ya bursary yenye huwa inatumwa kwa mashule wanafunzi wanasomea, ili wanafunzi wetu waweze kuendelea na masomo.
Shukuru serikali kwa sababu wametuongezea muda. Unajua muda ingeisha Friday, lakini wameona kwamba kweli wazazi walikuwa na shida.
According to the Ministry of Education data, by the end of the first week, only about 550,000 out of 1.13 million placed learners had been captured in the admission portal. Nearly 400,000 learners remained unaccounted for, prompting the ministry to extend the reporting deadline to Wednesday, January 21st, 2026. While national schools are recording turnout about 90%, extra county schools are at about 50%, and sub-county schools lagging below 40%. The Ministry of Education has now initiated a mop-up exercise to ensure 100% transition. Education Cabinet Secretary Julius Ogamba said the ministry is working with county governments to unlock bursary funds, including NGCDF allocations, and has directed chiefs and local administrators to trace learners who have not reported. Catherine Imuraget, KTN, Nairobi.
Still on matters education, tension is mounting.